Wa Mawengi TV leo tumeweza kufika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora kuweza kuzungumza na mashabiki wa Tabora United kuhusiana na mchezo wa leo wa Tabora United dhidi ya Mtibwa Sugar, dhidi ya Mtibwa ambayo inategemewa kuchezwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Basi tuko na mashabiki tutakwenda kuzungumza nao wa Tabora United, wao wana nini cha kusema kuelekea mchezo huo. Blaza, mambo vipi?
Mambo safi brother.
Mechi zinakwendaje?
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimepiga mtoko wangu hapa, naamini yani Mtibwa yani kapambana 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 chini ya goli 3.
Lazima mpige tatu, anawapiga tatu.
Yani nakwambia hivi, angalia hii story. Unajua mimi narudia tena, toka championship nani alipata pointi 3 hapa?
Rekodi tumeiona ni nzuri kwamba hamwezi kuachia hapa, ila ni mchezo mmoja mmeweza kutoa draw. Kwa leo sasa Mtibwa mna nini cha kumwambia? Lakini bado naye anapambana kuweza kuhakikisha kwamba anatoka kwenye mkia kuweza kupanda juu.
Namuonea huruma Mtibwa, yani ameingia pabaya, ameingia sehemu ambayo Simba amejeruhiwa.
Tunampa pole jamani, pole
Yani kinachomtokea Mtibwa leo ataenda kuhadisia na wafuata, na sio huyu tu Mtibwa.
wewe,
Yani nampa salamu anayekuja hapa, anakufa mapema.
Goli ngapi kwa Mtibwa leo?
Mimi nakwambia zile si chini ya goli 3 Mtibwa nampakata hizo
Lazima anguke.
wewe
3, yani au zaidi ya hizo.
Sawa sawa. Ndio blaza, niambie.
Fresh, mambo vipi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Sawa.
Naona umekula uzi wako mkali kabisa, mambo yanaenda poa.
Hii ni Tabora United bro.
Tabora United.
Yeah.
Uzi mkali.
Mkali zaidi.
Unaopo na asilimia ngapi uzi ukiuangalia hapo?
Hii ni 100% bro.
Kwa timu zote za hapa Bongo. Unadhani timu gani kitoka hiyo inafuata nyinyi au nyinyi ndio mnaongoza kwa uzi?
Ni Tabora tu.
Tabora United anafuata na nyinyi.
Eh. Achana naye.
Sawa, hebu niambie bwana, mchezo wa leo unaonaje?
Mchezo leo lazima tushinde. Goli 3 lazima.
Lakini mpinzani naye amejipanga vikali kuweza kuhakikisha kwamba anatoka
tatu kweli tatu,
Mimi naamini kabisa Mtibwa atakuwa amejipanga kwa sababu ametoka kupoteza goli 5 na atakuwa na sila, lakini nataka kuambia hawezi kuvukia Tabora.
mwambie nyuki akumbatiwi, mwambie nyuki akumbatiwi
Sisi tunampiga na miwa tunaila vizuri, hawezi kutufanya lolote.
sana,
Tabora nguvu moja jamani.
vipi akipindua meza? Maana kajipanga vikali.
Hawezi kupindua. Nani?
miaka mia
Mtibwa kajipanga vikali.
Kajipanga nini?
Kajipanga kuja kuchukua pointi 3.
Hapa Tabora.
Na hapa Tabora.
Unamjua John Nobo wewe? Na Nobo unamjua?
Ndio, nampata golikipa wenu.
Eric Mbanza unamjua?
Nawapata fresh.
Wote wanapiga mpira brother.
Hapo fresh. Hapo poa.
Uko safi.
Kwa Mtibwa hapa nategemea kwamba anakuja kupa goli ngapi kwa hapa?
Hapa tunampiga 3 na chukua pointi 3.
Ndio, lazima achukue.
Hiyo ni lazima.
Ndio. Ndio, brother, hebu njoo hapa bwana. Naona brother amekuja na mua. Brother, naona umeshikilia mua kabisa. Hii inaashiria nini?
Kama kawaida. Hii inaashiria ushindi moja kwa moja.
Ushindi. Ndio.
Goli la hesabu pingili kwanza. 1 2 3 4 5 and 18.
Kiingereza.
Kila goli na pingili moja. Hakikisha huu mua umeisha. Uhakika.
Vipi? Lakini na wewe umejipanga vyema kuja kula asali. Asali haiwatishi.
Asali hawezi wakala wa Mtibwa.
Waweza wakaila asali.
Hawawezi.
Leo muombe mnakuja kula asali.
Hawawezi. Kwanza gharama ya asali bado unaijua? Gharama ya asali chupa moja shilingi 5,000. Huu mua mzima huu. Buku. Huu mua.
Kwa Mtibwa lazima ale.
Kuna miwa karibia 5 kwenye chupa hii moja ya asali.
mua buku
Chupa moja asali.
Kana tu hivi yani 5,000.
Ndio. Ndio. Hem, turudi sasa uwanjani kwa leo Mtibwa unaweza kuonaje ukiangalia na performance yake ya nyuma ambayo ameweza kuonyesha
watoto wa nyumbani,
Nyosha, nyosha, nyosha.
bado kwenye msimamo wa ligi imeweza kumzidi. Lakini mbali na kumzidi bado anazidi kujikongoja kuweza kuhakikisha anatoka nafasi ya mwisho kuweza kusogea nafasi ambayo iko juu kama
nyuki akumbatiwi,
Akumbatiwi.
mliko nyie. Pengine labda unamwambiaje alama tatu atazichukua ama anaondoka na magoli matatu?
mwambie nyuki akumbatiwi,
Mtibwa bado hajitafuta sana. Ukiangalia mechi yake ya mwisho kapigwa mkono.
Dongo.
Dongo. Ila kwa Tabora United hapa ukienda ugenini anachukua alama, akija nyumbani kama kawaida alama.
kachezea hali, kachezea hali, kachezea hali,
Kwa Mtibwa namuomba sana ajipange. Ila kwa hapo kwanza anafeli. Atafute wa level yake.
nyuki akumbatiwi,
Kwa Tabora United hapo bado sana.
Ndio. Lakini bado tunaona kwenye ligi ndio timu pekee Tabora United ambayo
mwambie nyuki akumbatiwi,
Nyuki akumbatiwi.
imepanda ligi ambapo bado hamjaruhusu kuweza kupoteza mchezo wowote ule. Unadhani bado mtaendelea kuendeleza hichi?
Sio tu mchezo wote, mchezo wa nyumbani.
Yaani nyumbani hapa na kuhakikishia blaza, hakuna anayetoka.
Toka championship.
Hakuna anayechomea.
Yeah.
Ndio.
Awe Azam, huyo Azam alijitafuta sana kule. Kwanza Azam alimfunga kichao sasa Tabora United.
Vipi watani wenu Mashujaa, nadhani baada ya hapa mnaenda kuwakuta au pengine mnawapa salamu gani kupitia Mtibwa?
Mashujaa popote pote tunampiga. Yaani ajiandae kabisa.
Angalia historia baba.
alijua hilo,
Nakuja huko. Yaani yeye mwambie nakuja huko.
Angalia historia. Angalia historia. Tulishachukua pointi 3 kwake Kigoma.
mwambie akae kwa kutulia,
Si ndio? Nataka nikwambie brother, msimu huu Tabora tunakwenda Kigoma kwa nguvu kubwa zaidi kuliko msimu uliopita.
wajiandae, wajiandae.
Hapa kuja tukatoka draw, tulishawahi kumkanda pale pale brother.
Lakini kumbuka mtu ni Kitanganyika, mtu atoke achomoke pale Kitanganyika.
Asema mua
Na Singida alimfanyaje kama atoki na Kitanganyika?
Rekodi ya Singida kwamba mashujaa wao haiwatishi. Wao wanadai haiwatishi rekodi ya Singida kuweza kudraw nao.
Brother, yule nanili mashujaa wameshapoteana wale brother, mwelekeo ni mbovu. Na niwape taarifa tu ya kwamba Tabora tunakuja tunakuja kuchukua pointi 3 muhimu.
Yaani sio point tatu na migebuka.
Sasa
Na migebuka mitatu. Na migebuka nabeba.
Anabeba migebuka Kwa
Kama kawaida. Yaani goli 3, pointi 3 na migebuka mitatu.
Na pengine kwa mchezo huu wa leo ni salamu gani ambayo mnaweza kuituma kwa mashujaa?
Na mawese tunachukua.
Salamu ya kwanza tunawaambia mashujaa Tabora kipigo atachopigwa Mtibwa ni mara 3 yake.
Wajipange.
Akila 5 kule 15. Mimi nakwambia, mimi naamini tunatoka Tabora mpaka tukafika kule tutakuwa wekundu, lakini kule naamini, tunaamini kabisa mashujaa tunawafunga magoli mengi, hawatuwezi kwa chochote brother. Hii ni Tabora bro.
Sawa sawa. Blaza, tumalizie kitu kimoja kwa Mtibwa sasa leo. Pamoja na mchezo kwamba mnaenda kuingia wachezaji wanakwenda kuingia uwanjani, lakini bado tunaona Mtibwa asilimia kubwa anayopambana ni kuweza kuhakikisha kwamba anarudi katika nafasi yake na anarudi katika kiwango chake cha nyuma, lakini ukiangalia vile vile bado Mtibwa ni timu kongwe kwenye ligi kulinganisha na Tabora United. Pengine aweza kwamba uzoefu wao unaweza kautumia kuweza kuhakikisha wanarudi katika hali yao kupitia Tabora United.
Kwa Tabora United hawezi wakajiinua bado sana. Kwa sababu kwa saizi Mtibwa wanajitafuta, wamepandisha vijana wale wakubwa wamewaacha kwanza, wanatumia wachezaji vijana, si ndio? Kwa wale sawa.
Nimjibu brother, katika mpira wa sasa hivi, mpira wa kisasa hakuna ukongwe.
Ndio. Nipe kwanza majina huyo.
Kwa majina anaitwa Kasim Ramadhani mwenye Goha. Sawa. Katika mpira wa kisasa, mpira wa kisasa hatutumii ukongwe. Hatutumii ukongwe. Sasa hivi kuna mabadiliko, taktiki nyingi za mpira.
Lakini
Taktiki nyingi za mpira. Sawa, tunarudi, ngoja tunarudi katika kikosi cha Mtibwa na Tabora United.
tukirudi hapa hapo.
Sisi wenyewe tuna masenior player, tuna Shishimbi kacheza Yanga.
Ndio.
Sio unanielewa?
Nakupata.
Tuna John Nobo. Sawa, sio unanielewa?
Yohana Mkomola.
Kwa hiyo yani lazima uelewe mpira una tactic nyingi, tofauti na zamani kwamba mkongwe akija ujipange.
Golikipa wa taifa huyo.
Sio unanielewa? Lakini sasa hivi mpira ni wa kisasa mbraza, mtu yote unafungwa kama umejipanga. Sio unanielewa? Yaani kama hujajipanga unafungwa.
Kwa leo tutegemee mpira gani kutoka kwa Tabora United dhidi ya Mtibwa?
Kwanza nakurudisha nyuma, mechi ya kwanza tumefungwa tuliotoka ya JKT Tanzania. Tumekuja tumedraw mechi ya pili, tumedraw mechi ya tatu.
Yaani kwamba kiufupi mpaka sasa hakuna mchezo wote mliopoteza.
Kifupi tuliopoteza, sawa.
Zaidi ya ndio.
Uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani. Toka tunapanda ligi kuu mpaka sasa hatujawahi kupoteza mchezo wa aina yoyote. Kwa hiyo tunatarajia matumaini ya ushindi katika timu yetu. Yaani ushindi ni lazima. Point 3 muhimu.
Kwa hiyo Mtibwa Sugar yeye ajichukue magoli yake matatu ageuze.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Sawa sawa, nakushukuru bwana.
Shukrani.
Poa poa. Bosi, karibu bosi. Mambo vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heli bwana.
Mtibwa wapo?
Wapo Mtibwa na wamekungoja kwa hamu sana.
Eh?
Wanataka kudhalilisha nyumbani.
Yani kwa kweli kama yani sio kutudhalilisha wenyewe kwanza leo ndo yani leo hii wanapoteana huko uwanjani.
Piga na mua.
Yani kila mmoja ataenda kwa njia yake.
Kama Mtibwa apoteane uwanjani. Kwa namna ipi kwanza Mtibwa apoteane uwanjani?
Mtibwa anapoteana.
Kwa namna ipi?
Hawana mpira la kwanza hilo. La pili hapa ni Tabora. Yaani ukisikia Tabora kwa Wanyamwezi ni hapa.
Ndio Tanzania.
Kuna matobolo wa blaza. Mtibwa hayajui.
Lakini kumbuka hasira zote wanataka zimalizie kwenu.
Yaani yeye hasira sio amalizie kwetu, si ndio tunamalizia hasira zake kwake.
Tokaya Tabora.
Hapa tumesale, hapa hatukuwa tutakiwi kusale. Yaani uwanja wetu wa nyumbani ndio tutakiwa kila mechi tunashinda. Yaani sisi kusale kama vile tumefungwa blaza. Kwa Mtibwa ajipange.
Kwa hiyo Mtibwa anaenda kuhakikisha kwamba anarudisha alama zenu 14 anaenda kuzitimiza.
Zote, yani zote. Yaani kwanza yeye hata saizi kama anasikiliza saizi bora aondoke tu.
Bora ondoka.
Aache pointi 3 na goli 3.
Atembee. Sawa sana, kushukuru.
Atembee kabla hatujakutana naye.
Sana kushukuru.
Tumkumbushe.
Sawa sawa.
Sisi tunakuomba
Tumkumbushe.
Mkumbushe mpira.
baada ya mechi, jukwaa letu lipo kule upande wa kule. Tunaomba utufuate.